Nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa ujio wenu na furaha ambayo imejaa moyoni mwangu. Tuliwasiliana na ofisi yako na niliona fursa hii sio ya kuipoteza, licha ya kwamba kwa imani tu nilisema leo nitakuwepo. Nimetoka safari ndefu, nimekuja alfajiri, nilisema lazima tuweze kukutana. Kwanza niwakaribishe sana, niendeleze kuwakaribisha na asante sana kwa maneno mazuri, na asante sana pia kwa zawadi na tendo hili la furaha linaloonyesha ushirikiano kati ya taasisi unayoiongoza, taasisi muhimu, mamlaka yetu ya kodi, lakini pia hukuja peke yako na sikutarajia kuwa na ugeni mkubwa, na asante sana kwa kututambulisha wao wengine wote wasaidizi wako. Lakini kipekee sana niseme tangu awali, mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo ya kodi, na nilikuwa nafahamu mtu anaitwa Kayombo, lakini sikuwahi kumuona. Leo nimemuona sababu na mimi najielimisha kila anapotoa elimu ya mlipa kodi. Hatujawahi kuonana. Ninapenda kushukuru mno, na kama ambavyo nimekudokeza tulipokuwa tunateta kabla, tutamhitaji sana. Kwa nini tutamhitaji? Katika hotuba yako fupi ya kutusalimia, Watanzania wengi bado tuko mbali katika kuifahamu kazi ya mamlaka ya kodi, na tumeona juhudi zinazofanywa na mamlaka, juhudi muhimu sana. Na umesema neno moja ambalo mimi kama kiongozi wa kanisa nakubaliana na wewe kabisa kwamba kodi kwanza ni muhimu, kutoa kodi ni muhimu, na nchi inaendeshwa na kodi, hakuna muujiza wowote. Lakini kodi inapotolewa na wote wanaohusika, makali ya kodi yanapungua. Sasa hivi tunachopata shida ni kwamba wanaotoa kodi wamekuwa wachache, na kwa juhudi niliyoiona kupitia kwako kamishna pamoja na wasaidizi wako, tunaona nuru inayokuja kwamba wale wote wanaohusika kutoa kodi au kulipa kodi watalipa, makusanyo yatakuwa mengi zaidi, na wale wanaokatwa hawatakuwa na maumivu kwa sababu ni wengi watakuwa wakitoa. Tunasikitika kwamba bado watu hawaelewi kwamba usipolipa kodi ni sawasawa na kumfanya mwanadamu asiwe na damu. Ili nchi iendelee, lazima tuhakikishe kwamba huyu mwanadamu anapata chakula kizuri, anapata virutubisho, na ndio serikali hiyo inaweza ikafanya yote ambayo inapanga. Mimi kama kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania nitumie fursa hii pia mbele yako kuahidi kwamba tutatoa elimu na tutawakumbusha kila wakati waumini kutoa kodi, kulipa kodi. Lakini pia nakuambia kwa sababu maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi kwamba sisi tunatakiwa tuiheshimu mamlaka, lakini pia tunatakiwa tuwezeshe. Na swala la kodi sio swala limeanza leo, swala la kodi lipo, na kama nilivyosema, hakuna nchi inayoendelea bila kukusanya kodi. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo ningependa sana kuyaweka wazi kwako. Moja ni kwamba nitumie fursa hii kuwaomba waumini wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini wote wenye mapenzi mema, kuhakikisha kwamba tunatoa na kulipa kodi inayostahili.
Tutoe kwa furaha, tutoe kwa furaha kwa sababu ndiyo damu ya kitu kinachoitwa Tanzania. Ili kiende lazima tutoe kwa furaha. Lakini pili, kuwaomba wale ambao sio waaminifu, akiwapo katika wale wanaotakiwa kulipa kodi, lakini pia wale ambao wanatakiwa kukusanya kodi. Na hapa nazungumza na watumishi mbalimbali hata wa mamlaka, kwamba pale tutakapofikia kiwango kizuri cha uaminifu kitatusaidia sana kuifanya Tanzania yetu kuwa na makusanyo ya kutosha. Na Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka, mimi ningesema nitaendelea na nawaomba wachungaji na maaskofu kuliweka hili na kulipa nafasi katika ibada zetu. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Uaminifu katika kukusanya na kulipa kodi, lakini uaminifu kwa wale wanaokusanya kodi, ili tusiwe na mashaka kabisa na makusanyo tuliyo nayo. Sisi tunapoona maendeleo katika nchi tunajua kabisa ni kwa sababu ya kodi za Watanzania. Hivyo kodi zetu zitatupeleka mbali sana kimaendeleo, kwa maana ya maisha bora. Kama kanisa tungetamani tuende kasi maendeleo ya Tanzania na kumfanya Mtanzania yule ambaye hajapata furaha aendelee kupata furaha, kwa sababu kodi zetu zinakusanywa vizuri na wale wote wanaotakiwa kutoa kodi wanazitoa na wakusanyaji wanakusanya kiuaminifu. Tunatoa fursa kama ambavyo tumesema hata kidogo kwamba kanisa letu liko tayari kushirikiana nanyi hata kupata wasemaji na kutukumbusha na kutuondolea hofu katika utoaji wa kodi. Tuje tuzungumze ndani ya makanisa. Tunapata wazungumzaji wa mambo ya afya, mambo ya uhamiaji na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hili la kodi nafikiri liliachwa sana. Kwa hiyo tunafungua sasa mlango, mje mtuelimishe, kwa sababu kodi ni damu ya huyu mtu anayeitwa Tanzania, na sisi tunataka huyu aendelee kuwa hai, aweze kufanya majukumu ambayo Mungu amemwekea. Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka, nimalize kwa kushukuru ushirikiano ambao tumeendelea kuupata na ambao katika mazungumzo yetu ya awali umeyaweka wazi, na niseme wazi kwamba tutaendelea kukuunga mkono katika kazi nzuri, hasa kazi ya kumfanya Mtanzania alipe kodi bila kushurutishwa, kuifahamu, kuipenda, na hilo tumeliona sana katika uongozi wako. Hata kitendo cha kuja kutembelea hapa ni kitendo tu pekee ambacho kinaonyesha mwanzo mzuri sana. Napenda ni kuahidi kabisa binafsi na pia kanisa na taasisi tunazoziongoza tutakuwa mstari wa mbele, na umetuambia pale ambapo tuna jambo lolote linalohusu kodi tuwe wazi kuja kukutafuta, na sisi tutakuwa tayari sana. Tuna taasisi nyingi kama mnavyofahamu. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kanisa mojawapo linaloongoza kwa taasisi za kijamii, na hivyo pia ni mlipa kodi nzuri, na sisi tuombe tu ushirikiano pale ambapo unadhani tunaweza tukawa tunakwenda kwa kulegalega, tuone namna gani tunaweza kufanya vizuri na kudumisha mashirikiano haya.
Malize kwa kukushukuru wewe binafsi na wengine wote ambao wameongozana nao, na kuja kwako ni kufungua milango ya mashirikiano, na karibu sana, na tuendelee kulijenga taifa hili la Tanzania.
Lakini tulikuja pia kumpongeza kwa yeye kuwa askofu mkuu. Nafikiri hauna muda mrefu, tuliona ni vizuri tuje tumpongeze. Lakini kubwa muhimu, tulikuja kumshukuru yeye na waumini wote wa kanisa la KKKT kwa namna wanavyoshirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kutuwezesha sisi kufanya shughuli zetu. Hii nchi Watanzania wote wanalipa kodi, na miongoni mwa wanaolipa kodi ni waumini wa kanisa la KKKT. Mafanikio yote tunayoyapata TRA na nchi ya kimaendeleo yana mchango wa waumini wa kanisa la KKKT. Kwa hiyo tuliona ni muhimu tuje tumshukuru. Lakini la pili, baada ya kumshukuru, tumeona tuje tumuombe sasa kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania tuko tayari kufanya naye kazi, na kazi kubwa ni moja tu. Moja, kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari ndani ya nchi yetu. TRA ni taasisi ya Watanzania, haina ugomvi na Watanzania. Wametupa kazi ya kukusanya kodi ambazo zinaenda kufanya kazi ya maslahi ya Watanzania wote. Kwa hiyo ni namna gani tutashirikiana naye, Baba Askofu pamoja na katibu watapanga. Tunaweza kushirikiana kwenye kutoa elimu ya kodi. Tuna idara yetu leo tumekuja na mkurugenzi kabisa hapa na watu wake. Tuko tayari kushirikiana namna gani kutoa elimu ya kodi. Baba Askofu, kwenye kodi ni vizuri mtu ajue, mlipa kodi ajue ni kodi gani anapaswa kulipa, kwa wakati gani anapaswa kulipa na anailipa wapi. Sasa hii ni elimu ya kodi ambayo tuko tayari kuitoa, lakini nataka niwahakikishie kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mamlaka ya Mapato lazima turahisishe wananchi kulipa kodi, na njia mojawapo ya kurahisisha ni kuwa na mifumo ya kodi. Tumewekeza sana kwenye mifumo ambayo sasa hivi mtu anaweza kulipa kodi sehemu yoyote aliyopo, anaweza kuomba control number sehemu yoyote aliyopo na akalipa. Lakini na sisi tunaweza tukatambua miamala ya watu kirahisi sana, na hili litapelekea kupunguza hata ugumu wa kodi, ikiwemo kuongeza wigo wa kodi, kwa sababu tutakuwa na watu wengi ambao tunawajua wanastahili na hawawezi kulipa. Pengine tunalomuomba Baba Askofu na kanisa watusaidie ili kuleta usawa wa kulipa kodi. Ni lazima wote tulipe kodi, wasiwepo wachache wanalipa na wengine hawalipi. Kuna wachache wanakwepa kodi, na wanaokwepa ni Watanzania, ni waumini. Wanakwepa kwa kutotoa risiti halali za EFD, wanakwepa wengine kwa kuwa na risiti za bandia, hajauza chochote lakini anatoa tu risiti ili apate advantage za kodi. Wanakwepa wengine kwa kuwa na stamp ambazo ni fake za vinywaji changamshi. Wanakwepa wengine kwa kutojisajili. Wanakwepa wengine kwa kuleta magendo. Hawa ni Watanzania, hawa ni ndugu zetu, lakini hawa ni waumini wetu. Kwa hiyo kwa fursa ulionayo una nafasi kubwa ya kuwahubiria na kuwaleta kwenye mstari. Sisi tunaamini katika kuwabadilisha.
Wasipobadilika tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa kunipa nafasi, lakini tunathamini sana ushirikiano mlionao. Tutaendelea kuhamasisha ulipaji kodi mzuri ili watu wote ndani ya nchi waendelee na shughuli zao, waendelee na maisha yao huku wakichangia kidogo kwa ajili ya nchi yetu. Tutatoa elimu kama tulivyosema, ikiwemo faida za kodi ambazo ni nyingi sana zinaonekana, miundombinu, huduma za jamii, na public goods zingine zote. Yote haya yanatokana na ulipaji wa kodi. Nikushukuru sana, na tuliona Baba Askofu, kabla ya wewe kuongea, kwa sababu tumekuja kukushukuru, ukabidhi na zawadi kidogo, alafu ndo tutakupa nafasi ya.
Maswali tutakuwa tunazungumza na wabunge, lakini katika swala la utekelezaji wa kulipa kodi, hilo ninafikiri Wakristo tuwe tayari kabisa na tuone kabisa kila tunapovuka mwaka wa kodi bila kukamilisha, basi manake tuna deni, tuna mapungufu. Sisi tutaendelea kuwaombea mamlaka. Najua si jambo linalopendwa na watu wote, kodi ni kodi, lakini tuwaombee mpate ujasiri, kwa sababu na ninyi mnatekeleza yale ambayo yamewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Tanzania. Mungu awabariki sana na karibuni wakati mwingine. Amina.